Kuelekea kwenye nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo nusu fainali inawakutanisha mahasimu wawili watani wa jadi kutokea Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, ambapo watakutana katika hatua ya nusu fainali. Azam FC alitolewa na Simba katika hatua ya robo fainali kwa kuchapwa bao 2-0, lakini pia Young Africans ilimtoa Super Nkurukumbi Kagera Sukari kwa ushindi wa bao 2-1. Na yote haya bwana, kuelekea kwenye hii nusu fainali, watu wengi wameipokea kwa ukubwa sana, kwa sababu mahasimu hao wakikutana, basi hata ikiwa mechi ya kirafiki, basi mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli kabisa. Mimi naitwa Eid Mola, karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe, lakini pia na story kumuhusu afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli akiwa amezungumza kuhusiana na hiyo nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia amezungumza sakata la Bernard Morrison ambapo linaendelea sasa hivi katika klabu ya Young Africans. Bwana Hassan Bumbuli wakati ambapo anafanyiwa mahojiano na kituo cha Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena, aliulizwa kuhusiana na hiyo nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup na kusema kwamba klabu ya Yanga siku zote haihofii kucheza na klabu yoyote bwana, ila hizo klabu nyingine ndio zinahofia kucheza na klabu ya Yanga, na Yanga wao mambo yao wanayamaliza wakiwa dimbani pale dakika 90 zikikamilika, basi wanaondoka zao bwana na matokeo. Kwa hiyo Yanga haina maneno mengi, inasubiri tu siku ya mchezo, na amethibitisha kuwa wamejipanga kwelikweli kuelekea kwenye hiyo nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini pia aliendelea kuulizwa swali wakati ambapo mahojiano yanaendelea kwa njia ya simu na kuulizwa sakata la Bernard Morrison, lakini alichokijibu afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli alitanabaisha kuwa swala hilo Yanga na uongozi mzima wa klabu hiyo hawawezi kulizungumzia hilo swala, ila labda TFF na kamati yao ndio wanaweza kulitolea ufafanuzi swala hilo, lakini klabu ya Yanga hawawezi kulizungumzia swala hilo kwa sasa hivi. Lakini pia aliendelea kuzungumza kuhusiana na kocha wa klabu ya Yanga bwana Luc Eymael kumtoa Bernard Morrison kambini bwana, huku Morrison akiwa amenukuliwa akisema kwamba yeye yuko tayari kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini Hassan Bumbuli alikanusha na kusema kwamba yeye mwacheni anukuliwe tu, lakini tunamsikiliza kocha Luc Eymael kwa kile ambacho amekizungumza na kusema kwamba amemtoa kambini na taratibu nyingine zinafuata. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza wakati ambapo Hassan Bumbuli anafanyiwa mahojiano na kituo cha redio cha Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena, na hivyo ndivyo ambavyo alivizungumza kuelekea kwenye nusu fainali ya michuano ya Azam Sports. Lakini pia sakata la Bernard Morrison na kusema kwamba TFF wana uwezo wa kulijibu hilo swala, wao hawawezi wakalizungumzia. Lakini pia amezungumza kwamba kocha Luc Eymael amemtoa kikosini Bernard Morrison BM33, licha kuwa yeye alinukuliwa akisema kwamba yuko tayari kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna nini hapa? Mimi nitahakikisha na kuletea taarifa hizi bwana kwa ukubwa zaidi wakati ambapo nitakuwa nimezipata na kuzifahamisha pia kwako wewe mwanamichezo uweze kufahamu. Endelea kusubscribe kama bado, uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time. Mimi naitwa Eid Mola.